Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, niko hapa leo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni kwamba ni moja kati ya update ambayo inaweza ikawa ni habari njema sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz na watu ambao wanasupport muziki mzuri kutoka huku Afrika Mashariki kwa ujumla. So ni kwamba moja kati ya wasanii ambao wameshawahi kuwa na mafanikio makubwa sana katika game yao ya muziki kwa ujumla ni pamoja na Bad Girl Riri au kwa jina jingine maarufu zaidi anafahamika kwa jina la RIHANNA. Sasa hivi karibuni tu ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wako karibu na lebo ya WCB na Diamond Platnumz, ni kwamba walikuwa wakigusia kwamba watu wanamuona sana sasa hivi Diamond akiwa na hangout na wasanii wakubwa sana duniani, akienda katika party ambayo party hizo sometimes wanakuwepo wasanii wakubwa kama vile wakina Drake, French Montana na wengine kibao. Hiyo ni kutokana na connection au mahusiano mazuri aliyokuwa nayo Diamond Platnumz na moja kati ya maproducer wakubwa kule Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Swizz Beatz. So ukiachana hayo yote basi ni kwamba kuna mtu alishawahi kugusia au tulishawahi kupata habari nyepesi nyepesi kabisa down key, yani low key, tulishawahi kuipata kwamba tuliambiwa kwamba hivi karibuni tu ni kwamba Diamond Platnumz anatarajia kufanya moja kati ya kolabo kubwa sana duniani katika albamu yake kubwa ambayo inakuja hivi karibuni, ambapo wamedai kwamba atakuwepo RIHANNA humo ndani. Na hivi karibuni siku ya jana tukapata update tena ambayo imekuwa kama confirmation kutoka kwa mmoja kati ya watu waliopo karibu zaidi na Diamond, ambaye hapa ni mpiga picha wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Lukamba. Ni kwamba Lukamba bwana ndo amekuja kuweka sasa update baada ya kupost katika Insta story yake pale na kuandika kwamba ni kwamba kupitia Insta story ya photographer huyo wa Diamond Platnumz Lukamba amethibitisha hilo kuwa kwa kuandika kwamba RIHANNA si umalizie voko turudi zetu shamba la bibi, yani akiwa anamaanisha kwamba RIHANNA amalizie voko ili warudi nyumbani Tanzania. Yani akiwa anamaanisha kwamba RIHANNA bwana inatakiwa amalizie pale kutia voko katika, maana alikuwa akionyesha studio pale, na studio hii inaonyesha kabisa kwamba wasanii ni wengi sana ambao wamesha kufanya kazi hapa, kwa hiyo wanafanya zile mixing za mwisho, na inadaiwa kwamba RIHANNA bwana amepata nafasi au Diamond amepata nafasi ya kufanya kazi na RIHANNA. So watu bwana wameshangazwa sana na hilo. Kwa mfano hapa anaitwa Salwin Montana amesema kwamba bwana it's gonna be bombastic. Kuna mtu hapa anaitwa Official King amesema kwamba bwana watasema RIHANNA sasa hivi ni kama Lady Jaydee tu. Kuna mtu amesema, huyu hapa anaitwa Aliko Jones amesema kwamba bwana wa Bongo watasema RIHANNA ni kama Bicheka wa Bongo. Bongo Ulaya amesema kwamba hivi hao hawawezi kumaliza kazi zao warudi, mbona kila siku jipya kazi hatuoni. So ni kwamba kila mtu amekuja kuweka maoni yake, lakini hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Kwa hiyo iwapo kama ni kweli Diamond Platnumz amepata nafasi ya kufanya kazi na RIHANNA, bwana, hiyo itakuwa ni record ya mwaka, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba RIHANNA ana mashabiki wengi mno na watu wengi sana wamemiss RIHANNA. RIHANNA ni moja kati ya wale wasanii ambao wanaweza wakakaa kimya kwa muda mrefu, lakini wakija wakifanya kazi huaga always inafanya vizuri, kwa sababu tunafahamu kabisa RIHANNA alikaa kimya kwa muda mrefu and then ikaja ikatoka nyimbo inaitwa Wild Thoughts featuring RIHANNA, DJ Khaled pamoja na Bryson Tiller, na nyimbo ilifika mpaka almost number 1 kule Billboard chart. Kwa hiyo hiki bwana RIHANNA akiwa katika ngoma sasa hivi anafanya vizuri. Ni the same hata Bieber pia anaweza kukaa kimya, lakini akija anakujaga na hit. So tuwe na tuone nini kita happen, lakini ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako, unalizungumziaje swala hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.